Ya Bigirimana sasa hivi kwa watani zako huko upande wa wananchi. Bwana Bigirimana, inaelezwa kwamba naye kuna figisu ambazo zinaendelea kama ambavyo inaendelea kwa Faisali. Kuna fedha yake ambayo Yanga wanataka kuachana na Bigirimana, ila kuna fedha ambayo Bigirimana anatakiwa alipwe ili mradi aweze kuvunja mkataba wake, lakini inaelezwa ya kwamba wananchi wamekaza, hawataki.
Yanga tabia hiyo wanayo, na sio kwa mchezaji huyo tu, ni kwa wachezaji wengi. Tukiangalia hata wachezaji wao wa huko nyuma waliotoka wengi sana wameondoka, walikuwa wanalalamika, wanadai mishahara yao, mpaka kuna wengine wamesamehe. Kwa tabia hii ambao wanaendelea nao Yanga, kwa kweli wanakosea. Wao unajua, ndio maana mimi narudia tena nasema, yani nitaenda kusema kila siku kwamba kwa nini wanakuja kuambia kwamba sisi tunatangaza mchezaji saa 11 alfajiri au saa 10, kwa sababu huwezi jua wanakaa naye chini vipi kumsuka yule mchezaji mpaka akubali kutangazwa usiku. Ni kwa sababu hawana pesa ya kumlipa. Kwa hiyo wanamweka sehemu, wanamsomesha, wanamuongelesha kile kitu ambacho wanajua wao kwamba sisi tuna hiki, tuna hiki, tuna hiki, tuna hiki, wanasuka naye mipango. Mwisho wa siku wanamleta mchezaji kwenye kikosi, mwisho wa siku hakuna chochote anachokipata. Ni haki yake mchezaji kupata pesa zake, kwa sababu ni mchezaji ambayo unajua mchezaji anakwenda sehemu yoyote anahitaji ajira, ni ajira yake, anahitaji malipo, ana familia, ana nini. Kwa hiyo unakuta anavonyonywa ule mshahara wake, kwa kweli inakuwa sio haki. Alafu anakuja kupotezea kwenye masuala ya Faisali, na kati sisi tunajua kabisa kuna mchezaji ambao wanamnyima haki zake za msingi. Wao mimi naweza nikasema hata kama wakishindwa wao kama wao kumalizana na mchezaji wao vizuri kiusalama na kumlipa kiwango chake cha pesa anachokihitaji, mimi naweza nikasema tuna shirikisho la mpira. Kuna TFF ipo, kuna shirikisho ambao wanaweza wakaingilia, kuna bodi ya mpira wanaweza wakamsaidia yule mchezaji, kwa sababu ukiangalia mchezaji kwanza ni mchezaji wa kigeni, na yeye amekuja kutafuta maisha, na walivyomvuta sisi hatuwezi jua walimvutaje mpaka wakamuingiza. Kuna sheria na kuna mikataba pia. Basi wajaribu kumsaidia wao kama wao wameona, kwa sababu ndo za kwao. Washazoea wachezaji wanacheza wanaondoka hawalipi mishahara. Tunakuja kusikia mchezaji baada ya kuondoka kwamba mimi nilikuwa nadai kiasi fulani, mimi nilikuwa nadai kiasi fulani. Naweza nikarudi tena hapo nikasema labda hata Faisali mwenyewe kaondoka kwa sababu hizo. Kwa sababu ukiangalia Faisali ni mchezaji ambaye alikuwa anajituma kwa muda mrefu sana na ameibeba sana Yanga. Tumeshuhudia hata dakika za mwishoni alikuwa anasaidia kikosi kwa kufunga magoli mazuri na kuwapatia pointi tatu za muhimu ushindi. Lakini utakuja kujiuliza kwa nini sasa hivi Faisali hataki Yanga na hataki hata kuisikia, mpaka amemwambia TFF niko lazima nifungie, lakini sio kurudi Yanga. Kwa hiyo tutarudi pale pale, hawako sawa bado. Yanga hawana pesa za kumiliki wachezaji wakubwa kama wale, ila basi tu wanajiforce ili kulingana na sisi. Hawezi kulingana na Simba. Simba ina pesa, Simba ina uwezo, na sisi hatuwezi kujitangaza kwamba kwa kila mtoto wao Simba ina pesa, tunamtaka mchezaji huyu, mchezaji huyo. Mchezaji yoyote akija ndani ya klabu unamuona kabisa. Kwa mfano sisi wachezaji wamekuja, kuna wachezaji ambao tuliwaacha dirisha kubwa nadhani la usajili. Mchezaji kama nani, kuna mchezaji kama Kagere. Kagere tumemwacha analia uwanjani. Sisi tunamwaga wana Simba, analia, yani anatamani kwa nini mimi nimeondoka na kati bado naitamani Simba na bado natamani nichezee kwa siki. Ni kwa sababu tunampa matunzo mazuri, mshahara anapata kwa wakati, anakula vyakula vizuri ambavyo vinamtilia nguvu, yani posho ziko nyingi za kutosha. Mchezaji kama yule hawezi kutamani kuondoka kwenda sehemu yoyote. Lakini mchezaji ukiwa na mnyonyo, umlipi chochote, umfanye kitu chochote, yani mahitaji yake ya msingi umpatie, lazima alalamike.
Kwa hiyo Viki, unataka useme kwamba Yanga wananyonya wachezaji wao?
Sana sana, yani hilo ni sana, na hakuna mtu asiyotambua. Yani kila mtu anatambua, hata serikali yetu ya mpira inatambua kwamba Yanga tabia hizo ndo wanazo. Mimi naweza nikasema
Kwa hiyo unataka kusema hata kina Mayele wale sasa hivi wananyonywa.
yule Mayele wanamzuga tu sasa hivi kwa sababu hamna hivi. Ukiangalia, ngoja tuongee tu uhalisia wa kweli kabisa ndani ya soka. Yani kikosi cha Yanga kuna mchezaji gani ambaye amebakia zaidi ya Mayele? Na ndio maana wanahangaika naye sana. Mimi naweza nikasema yule bado kidogo anaweza kumdanganya kwa viposho ili asiondoke, kwa sababu akiondoka ndani ya kikosi chao ndo ameisha. Kuna mchezaji juzi wametutambia sana, oh Msonda, mnamfahamu Msonda, sio ndo mchezaji gani? Lakini mwisho wa siku tumekuja kumuona kama mwanariadha mwenzetu Isila Kisinda. Uwanjani wanafanya kazi za kupokezana tu. Sasa ndio utakuja kujua Yanga uhalisia wao uko wapi. Ndio ule ambao tumekuja kuona hata juzi sisi wametucheka kwenye mechi yetu ya Jumapili ya oh, Simba wameponea kwenye tundu la sindano, lakini wao tumewashuhudia Jumatatu. Maajabu yao mabovu waliyofanya uwanjani, ndio utakuja kujua Yanga hawana issue. Yanga hawana issue, ni zile lopolopo zao tu ambao tumeshazizoea. Lazima watengeleze issue kidogo ili wapite mjini watu wasahau zile mambo yao ambao wananyanyasa wachezaji. Kwa kweli sio haki hiyo.
Wanakuambia kwa nini Simba ni ngumu kusikia labda mchezaji kaondoka kwa shida kama hivi. Aliondoka Emmanuel Okwi kiusalama, mpaka sasa bado anaipenda sana Simba. Lakini Meddie Kagere unataka kumzungumzia wachezaji ambao wamefanya makubwa ndani ya Simba lakini waliondoka kwa amani pasipokuwa na maneno yoyote. Tofauti wa Simba na Yanga ni upi hasa hasa kwenye kumalizana na wachezaji wao?
Simba inamalizana na wachezaji wao vizuri na inawapa mahitaji yao yote yanayostahiki, na ndio maana wachezaji wengi unakuta mchezaji anatamani abaki tu ndani ya kikosi. Lakini ukiangalia kikweli Yanga wanakosea sana kuwafanyia hivyo wachezaji wao, kwa sababu mchezaji hata ukiangalia, sio tukisema tuangalie vilabu vyetu vya ndani, hata huko nje tu, angalia hata vilabu vya nje, mchezaji ukimuendo vizuri, ukienda na mkataba wake jinsi unavyotaka, mchezaji atabaki ndani ya kikosi na hauwezi kusikia kimetoka chochote nje. Kama kuna kitu ambacho kiko ndani kitamalizana wenyewe, watakaa chini, benchi la ufundi lipo, uongozi upo, watamaliza. Lakini sasa Yanga, wewe fanya kitu kidogo kwa mchezaji wao, utaona kila kitu kimeshazagaa. Sasa hivi juzi tumeona hiyo issue yao na Bigirimana, wameongea ongea wakaona issue itakuwa kubwa hii, wakaingiza neno la MorrISON. Oh, MorrISON mchezaji hafai, sio ana utovu wa nidhamu, tumtoe, sio nini, maneno kibao. Lakini tukarudi pale pale, hao wanapotezea, lakini swala la yule mchezaji litabaki pale pale. Yes.
Bwana, watu wameshangaa Robertinho kumuona kaondoka ghafla ghafla bwana. Wanakusema matatizo ya kifamilia kweli ama kuna kitu ambacho kimemuondoa haraka haraka pale ndani ya Msimbazi?
Hasa kocha kama yule anaondokaje Simba? Yaani kocha kama yule anaondokaje Simba? Kwa sababu tutarudi pale pale. Sisi makocha waondokaji wenyewe, sisi ndio tunawatoa. Uongozi ndio wakiona kocha amekosa nidhamu, ameshindwa kuzingatia mkataba wake unavyosema, ndio tunamtoa. Lakini kwa kocha kama yule anaondokaje? Hawezi kuondoka. Kwanza yule ana mkataba tayari ambao amesha saini, ana mkataba wake wa miaka 2, na ni bado ni mali yetu na bado ana haki ya Simba Sports Club. Unajua matatizo ya familia sio yanamkuta mtu baki tu. Matatizo yanaweza kumkuta mtu yoyote, hata wewe hata mimi yanaweza kunikuta. Kwa hiyo kwa muda wote na wakati wote. Kwa hiyo sisi kocha wetu ni kweli ana matatizo ya kifamilia, anaenda nadhani tarehe 31 mwezi huu anarudi, ataendelea na kikosi kama kawaida. Kikubwa tu mimi naweza nikasema mashabiki wa Simba dua zote ziwe kwake kumwombea aende salama huko alipofika, afike salama na arudi salama.
Watu walistuka saa 8 za usiku.
Kustuka ni kawaida, hata mimi mwenyewe nilistuka kuna vile, lakini baadaye nikasema hapana, hapa lazima kuna kitu ambacho kiko sawa. Mimi sikukurupuka kama wengine walivyokurupuka. Watu wengi niliona kwenye mitandao waliamaki, waliongea hivi, waliongea hivi. Lakini mimi nilijifunza kitu kwamba hawezi akaondoka tu from nowhere. Kwa sababu au yani kwa sababu labda Simba ameshindwa kuelewana naye vizuri. Hapana, nilijua tu kwamba huyo mtu ameondoka lazima kuna matatizo, na kweli taarifa zimekuja kutoka ana matatizo ya kifamilia, ndio maana akaenda mara moja nyumbani, atarudi.
Wananchi walikuwa washaanza kushayadia bwana, kaondoka bwana. Kaachwa Mgunda sasa peke yake.
Sasa hata kama akibaki Mgunda, yani hata kabla ya kuja Mgunda, kabla ya kuja yeye, sasa alikuwa hapo Mgunda. Mgunda ametufikisha wapi? Mgunda mpaka sasa hivi sisi tupo klabu bingwa. Tupo hatua ya makundi. Mgunda huyo ndo ametufikisha kule. Kwa hiyo mimi hata kama yani ikitokea ndo kaondoka kabisa, mimi siwezi kuwa na wasiwasi kwa sababu ndani ya kikosi changu nina kocha bora. Nina kocha ambao ni mzuri, nina kocha ambao ana viwango, nina kocha ambao anajitambua na anaijua kabisa ni vilabu vya ndani anavijua na vya nje anavijua, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ni mchezaji. Kwa hiyo siwezi kupata ile hofu kwa sababu ni kocha ambaye ametuweka Simba mpaka sasa hivi tuna alama 50. Mpaka sasa hivi tuko pale juu kwa sababu yake yeye. Kwa hiyo mimi siwezi kupata wasiwasi wowote.
Wanakwambia Musonda bila Baleke moja.
Msonda mchezaji gani bwana? Mimi nilisema kabisa, ni ile siku ya kwanza tu amemtangaza ule Msonda, nikasema hakuna mchezaji hapa. Mchezaji unajua, mchezaji unamjua tu. Mchezaji ukimuona unaweza kusema kweli chuma kimeletwa. Lakini angalia, Baleke yule pale katupa ushindi, katupa tena goli unaambiwa mpaka wanakuuliza lile goli, wachambuzi wa mpira wanakuambia goli la miujiza ni goli ambalo halijawahi kutokea ndo amelifunga yeye. Sasa muangalie Baleke. Na nili huyo Msonda. Msonda ana maajabu gani? Msonda maajabu yake washindane ilianza kule na Tuisila Kisinda uwanjani wakimbizane kama twiga kwa mbugani, maisha yao ndo yanapoishia hapo. Yes.
Bwana Vicky Simba, shukrani sana.
Haya, nashukuru sana.